Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wazo letu sadaka za midomo yetu. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 3. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo tutakavyotoa sadaka za midomo yetu, kana kwamba ni ng'ombe. Ndugu msikilizaji, usiende mbele ya Bwana mdomo mtupu, usiende mbele ya watu mdomo mtupu. Katika maisha yetu, ulimi uliojisifu na kuongea vibaya unarudishiwa heshima kwa maneno ya toba na maungamo na kupokea mwili wa Kristo. Mtolee Bwana maneno ya kitubio, Hosea sura ya 14 mstari wa 3. Maneno Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, ni sadaka za midomo yetu. Maneno na kuungamia Mungu Mwenyezi ni sadaka za midomo yetu. Maneno nimekosa mbele yako ni sadaka za midomo yetu. Maneno mwana-kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia utuhurumie ni sadaka za midomo yetu. Maneno ee Bwana stahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona, ni sadaka za midomo yetu. Maneno utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea ni sadaka za midomo yetu. Maneno nisamee, tafadhali, asante ni sadaka za midomo yetu. Tumtolee Bwana matunda ya midomo yetu. Tomaso mtume alimtolea Bwana wetu Yesu Kristu matunda ya midomo yake. Alisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Mtume Petro mbele ya Yesu alikuwa na midomo ya ungamo. Alisema, wewe ndiwe Kristu. Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe, watu walijitokeza mbele yake na sadaka za midomo wakisema, Hosana, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa msalabani alitoa sadaka ya midomo yake kwa Mungu Baba aliposema, Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolitenda. Tunapotoa sadaka ya vitu, tumpe Mungu sadaka ya maneno pia. Midomo ibebe maneno ya shukurani. Tusiende mbele ya watu midomo mitupu. Midomo yetu ibebe maneno ya kutia moyo, kusifu, kutambulisha vizuri, maneno ya msamaha, maneno ya upendo, maneno ya kuleta mwanga na si giza. Tunapotafakari sadaka za midomo, tusisahau sadaka za mikono. Usiende mbele ya Bwana mkono mtupu. Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristu, utusaidie tusiende mbele yako midomo mitupu. Utusaidie tukupe sadaka ya maneno. Tuungame kwa midomo yetu, tukusifu kwa midomo yetu, tukushukuru kwa midomo yetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa sadaka za midomo yetu. Unaweza kujipatia vitabu vyangu kama Matatizo si Tatizo, Mafanikio yoyote yana sababu, lisilowezekana linawezekana. Andika jina lako vizuri katika maduka yafuatayo: duka la Ujirani Mwema pale Bukoba, duka la vitabu Kanisa Kuu Bukoba, duka la vitabu St. Joseph Dar es Salaam, kanisa la vitabu Daughters of St. Paul Dar es Salaam na Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yote popote ulipo. Asanteni, tumsifu Yesu Kristu.